Okay, wiki mbili zimepita tokea mwigizaji Muna Love ampumzishe mwanaye Patrick katika nyumba yake ya milele, na hivyo leo Julai 18, 2018 kwa mara ya kwanza amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ugonjwa uliokuwa ukimsumbua mwanaye pamoja na kuzungumzia ishu ya baba mzazi wa marehemu Patrick. Sasa baada ya Muna kuzungumza na kufunguka baadhi ya mambo ambayo yamewashtua watu wengi, ikiwa ni swala la kumtaja baba wa mtoto na kusema sio Peter kama watu walivyojua na kusema baba wa mtoto ni Casto. Sasa baadhi ya mastaa waliguswa na kuamua kutoa ushauri kuhusu hilo, ni pamoja na Shilole ambaye ameamua kufunguka na kusema kuwa Muna amekosea sana kuzungumza, kwani amewadhalilisha wanawake wengine. Shilole ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa hakuna siku nimevurugwa kama leo, hakuna mwanamke wa namna hii kwenye hii dunia, sijawahi kuona mwanamke mwenye roho ngumu kwenye hii dunia kama Muna. Alafu aka hashtag kwa kusema wewe msichana utapata tabu sana. Sasa baada ya hayo tukasema ngoja tumcheki Shilole kuhusu hilo. Huya hapa. Ati Shilole unasema kwamba
Semaje nayo, nimechoka na mambo yenu. Mngekuwa mnataka msingeenda kuhoji vitu vya ajabu. Sometimes natakiwa mumshauri mtu kwanza kabla mjafanya vitu, na nyewe mnakosea.
Okay, labda kwa wewe ulivyoiona ile kwa nini
Nimeiona vipi? Nimeona, ndio maana nimekasirika na sijapenda na sio vizuri.
Kwa nini sasa?
Nyie pia mtakiwa mwe wa kwanza kusema hatutaki kufanya hii kitu bado, kama binadamu.
Okay. Lakini tulitegemea labda ungemwambia binafsi kuliko kuiposti pale ulivyoposti.
Na kwa nini na yeye aliambiwa binafsi au aliposti? Ati ameita nyinyi waandishi wangapi mko hapo habari?
Na
Sasa niende nikafanye hii, nikafanye siri Kariakoo wakati tumeongelea Kariakoo. Ukitaka siri Kariakoo, njoo tumalizane Kariakoo, ukija Magomeni kwa muongo.
Okay, na unahisi labda ni kwa amekosea wapi mpaka ukaamua kumsema hivi?
Hakutakiwa kusema chochote kwa kipindi hiki kabisa. Anatufanya sisi wanawake wengine tunadharaulika.
Okay.
Kama hatuna mapenzi, hatuna moyo, wakati wanawake tuna moyo, tuna uchungu na watoto, tunawazaa.
Okay. Okay, sawa.
Anaonyesha moyo wa kiaskari hivyo jamani, hata kijeshi hawajafika. Leo
Lakini Shilole si amezungumza ukweli wake.
ukweli alitakiwa sio leo, baadaye, sio leo. Ni kweli angeongea, lakini sio leo, angeacha. Huu ulikuwa ni wakati wa maombi ya mtoto.
Moja ya sababu ambayo amesema Shilole yeye ni ameokoka, kwa hiyo na mtu ambaye anaokoka ni mpenzi wa Mungu.
Ameokoka saa, ameokoka, mbona na makucha? Ameokoka, Mungu anataka kucha.
Oh.
Kawa na makucha ameyaweka vitu gani? Mimi amenichukiza, ni mdogo wangu lakini kanikwaza sana. Angesubiri kwanza 40 ya mtoto ipite, alafu aongee, tungemwelewa. Lakini sio ya juzi tu jamani.
Okay. Labda ulikuwa unamwambia nini Casto, au labda wewe utamtafuta.
Angetulia. Mbona Casto hajaongea? Mbona Peter hajaongea? Au hawana midomo? Hawajui kuita press conference.
Okay.
Sasa
Utamtafuta yeye mwenyewe baada ya hapo, labda umwambie au umpigie simu.
akinitafuta nitamtafuta, akijua thamani yangu atanitafuta, nitamuelezea. Lakini kwa alichokifanya sio kizuri na hakuna mtu alichokipenda alopenda. Labda huenda ana watu lakini hawamshauri vizuri. Anatakiwa watu washauri wakubwa ambao wanajua maisha tayari.
Okay, na kwa kama ikiwa ni watu wa kanisani ndio walimshauri hivyo, labda kwa sababu ni watu wanaoenda kanisani.
Basi hatujui atakuwa sio watu wa Mungu hao. Sababu watu wa Mungu already wanasubira.
Una ushauri gani kwa wamama ambao yanakutana kama haya iliyomkuta Muna?
Na mama wenyewe ambao wenye ushauri tuliopitia uwaga wanasubiri mpaka 40 iishe. Kwenye hiyo ni nani? Hiyo inaitwa ni kwamba kimila na kiheshima 40 ipite and then ndio tutaongea mambo mengine.
Okay.
Ndio atakayeanza kusema mtu jambo hili, lakini 40 ishapita. Wewe sasa hivi hata siku 10 hatuna jamani.
Basi mimi nikushukuru sana Shilole kwa hili, tutakutafuta labda
Na wewe nikushukuru pia tamtena na nyinyi waandishi habari mmezidi. Mlitakiwa mwambie mapema mdogo wetu ni kweli umetuita, lakini kwa kipindi hiki bado kwa binadamu.
Lakini yeye aliita tu waandishi habari akasema
Sisi natuuma kama wanawake bwana wenye akili zetu timamu.
alitaka kuzungumza tu Shilole, sasa tukataka tusikie.
Sio leo, asingeongea leo. Wewe ni stupid. Sio leo.
Haya basi mimi nikushukuru sana Shilole.
Muda ulikuwa hujafika bado, muda bado, ni muda wa maombi.
Okay.
Sasa unataka kulazimisha nini na wewe naye? Sura hiyo.
Sawa, lakini kuna lile jingine Shilole, juzi tuliona akaunti ya Uchebe ilihakiwa, mbona wengine walikuwa wanasema ni kiki ulitaka kutoa ngoma ndio maana
Wewe kwa mfano mume wangu anataka kiki gani kwa mfano?
wewe ndio ulitaka kiki labda ili uachie ngoma.
Mimi kiki gani? Mimi nikitaka kiki na mimi unadhani kiki zangu unazijua, hazipoi. Hiyo mume wangu aliachiwa akaunti yake, kuna mtu alimpa simu yake, akaipa naye anajua. Lakini tukampata MX, nikamwambia MX akaunti ya mume wangu iko na hivi na hivi. Basi ikarudishwa, mume wangu hawezi kufanya kiki wala mimi. Mimi kiki najua na siwezi kufanya kiki ya namna ile kwa dakika 5 20, sio mimi.
Okay, na labda si hajawahi kuwa na hata mawasiliano na yule officialini.
Na hata hamjui maskini, ndo kwanza kamwenye anashangaa, haelewi, hamjui.
Okay, sawa basi mimi nikushukuru sana kwa hilo Shilole.
Nikushukuru na wewe, na muache umbea.